Kwa hiyo wale wamefanya makosa, wameadhibiwa. Juu ya kwamba kwenye soka wale ni wachanga, lakini mimi nilitegemea idadi kubwa magoli zaidi ya magoli ya 5 kutokana na hasira za Yanga.
Unaamini Yanga kwamba ni bora zaidi kwao, magoli yale pale ni madogo kwao?
Madogo mno, walitakiwa pigwe hata 10 au 7, kosa kosa 7.
Hiyo inaonyesha kwamba Yanga ni kubwa zaidi ya magoli kwao ni madogo.
Ni madogo kwa sababu Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa, haiwezi kufanisha na wale watoto wale daraja la pili.
Kufanisha na timu yoyote.
Anasema kwa daraja zile, kwa quality ya wale watoto na Yanga, wale ni wachanga bado. Kwa hiyo kufungwa idadi ile, mimi naweza nikasema kama vile bado idadi ni ndogo mno. Wale walistahili wafungwe 10 au 7 wale watoto wale, kwa sababu Yanga ni kubwa na wao wana michezo ya soka jinsi walivyopanga kutokana na mpira, kwamba huyu wa ligi kuu atakutana na daraja la pili au la tatu, saa nyingine mpaka la nne ndo anacheza. Lakini wale light Yanga ingezarau, manake Yanga ingetolewa. Hali ile washawe kutolewa hata Simba walipocheza na Mashujaa wakatolewa, Green Warriors wakatolewa. Kwa hiyo yale mashindano sio ya kudharau, yana anatakiwa utumie nguvu kubwa ili huyu unayepigana naye umpige atoke, ili wewe usonge mbele. Kwa hiyo alichokifanya Yanga kwa upande wangu mimi nakipongeza, wameshinda idadi hiyo ya magoli ya 5, lakini naweza nikasubutu nikasema bado idadi ni ndogo ya magoli, ya kwamba wameshinda Yanga na wale wametolewa, sababu wale walishajikomiti mapema kocha wao kwamba yeye anakuja pale kucheza mchezo wa kudefense, maana anakuja kwa mchezo wa kuzuia, na plani yao ilikwenda mpaka zaidi ya dakika 30 likapatikana goli moja. Lakini sasa kipindi cha pili Yanga walikuja na plani ya kocha wao Ramovic kwamba goli moja sio goli, kwa nini watoto wanaweza katuzoea? Lazima sasa niweke kikosi kazi ili nimpige za kutosha. Hatima yake kipindi cha pili anakula tena chuma 4. Ukichukua na ile 1-5 ni sawa, lakini bado naweza nikasubutu nikasema idadi ile bado ni ndogo.
Wanayanga wengi jana baada ya ushindi wa goli 5 wamezungumza na kusema kwamba hizi goli 5 zinatukumbusha goli zile
Hawa hawajui mpira. Hawa hawajui mpira kwa sababu nimesha kweli.
zile.
Hawa hawajui mpira, huwezi ukafanisha timu ya daraja la pili ukafanisha na timu ya Premier League. Hawa hawajui mpira. Simba na Yanga kufungana wamezoea. Kwa sisi watu wa mpira jinsi tunavyojua. Kuna wakati Simba ya Mwakisango Yanga alikufa 5-0. Ndio mpira uko hivyo. Mpira timu ikiingia kwenye mfumo utafungwa, utaadhibiwa.
Waambie sasa
Ukiingia kwenye mfumo utaadhibiwa, utafungwa. Mpira uko hivyo.
Wenyewe siku zote mnaingia kwenye mfumo pia.
Si ndio maana ikapatikana idadi ile ya 5-1.
Siku mnaingia kwenye mfumo.
5-1 ndio. Lakini Simba hao waliwafunga Yanga goli 5-0. 5-0. Maana hata wao waliingia kwenye mfumo. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa, kwamba una matokeo matatu: kushinda, sare na kufungwa. Mpira ndio uko hivyo. Kwa hiyo wale watoto wa jana kufungwa idadi hiyo, kwa upande wangu mimi naweza nikasubutu kusema bado idadi ilikuwa ndogo mno. Wale walitakiwa wafungwe 7 au 10.
Hata Fountain Gate pia alipigwa goli 5. Tena 5 pia.
Sasa Fountain Gate huwezi ukamfanisha na huyu mtoto kutokana na level za daraja kama alivyozungumza. Yule daraja ya pili huyu mtoto. Fountain Gate daraja Premier League. Premier League. Na ni siku zote mimi huwa nazungumza, bahati mbaya timu ya Tanzania makocha wetu mara nyingi huwa wanasafiria upepo wa wachezaji,
Kivipi sijakuelewa.
wanakuwa hawana mbinu za kimpira.
Kocha wetu kama nani?
Wengi tu hapo. Mchukulie hata alofukuzwa pale Fountain Gate Mohamed Nguya, kapoteza michezo mingi. Yeye ni kwamba anafunga naye anafungwa, lakini hatima yake mchezo ule ule wa Yanga aliocheza Nguya alifukuzwa, akaacha kibarua pale pale. Aliacha kibarua pale pale Mwenge pale. Kwa hiyo timu ya jana kwa kufungwa magoli 5, mimi naipongeza Yanga Mimi naipongeza Yanga kwa kupata ushindi ule na kuendelea kusonga mbele, lakini bado idadi ndogo ya magoli. Naweza nikasema magoli hata 7 8, unampiga mtu chuma 7,
Magoli mangapi? Wanakwambia wanakuhifadhia.
hakuna cha kuhifadhi. Kwa sababu gani?
Wanahifadhi yale.
Mtoto unaambua mkanye mwanao, ndo ile unapiga magoli ya kutosha.
Sio wanahifadhi. Wengine wanahifadhi.
Unahifadhi, unamhifadhia nani?
Wanakuhifadhia wewe.
Kwa sababu leo hata mchezo wa leo unauona wa Simba na wao watacheza na Kibonde vile vile.
Leo
Saa 10 hapo Kibonde
anakwambia
wanacheza na Kibonde leo Mwenge hapo.
ile mnajua cheza na kibonde.
Kibonde vile vile, kwa sababu timu zote kubwa ziko Premier League. Zote kubwa nchi ziko Premier League. Yule kama ni daraja la kwanza, la pili, la tatu, bado ataendelea Kibonde. Kwa hiyo kwanza mimi nawapongeza Yanga Africa kwa kupata ushindi, kwa kuweza kusonga mbele. Wamefanya jambo jema na naamini kabisa ushindi wao utakuwa umeleta tija na umeondoa machungu walioyapata baada ya kutolewa klabu bingwa Afrika, kutolewa hatua ile ya robo. Kwa ushindi walopata ni mzuri, sio mbaya. Mimi nawapongeza kwa hilo.
Sawa. Sasa hii gusa achia twende kwao. Wewe kwako wewe haikuogopeshi, maana muendelezo wa matokeo kwa upande wetu huku kwa ligi zetu huku imekuwa ni mazuri sana kwa klabu ya Yanga kushinda magoli mengi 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 sana. Sasa kwako wewe gusa achia haikuogopeshi?
Sasa hivi gusa achia imekufa, haipo.
Imekufaje wakati tunaona
Sasa hivi gusa achia twende kwao haipo. Senegal ya sasa hivi gusa achia rudi nyumbani, twende Kibada tukauze madafu. Ndio Senegal ya sasa hivi. Hiyo ishakufa hiyo. Na hiyo ilikufa pale Lupaso baada ya kupata sare tasa na Mwarabu. Ndio ilikufa siku ile ile.
sasa imekufaje?
Haipo tena, haipo tena.
Unaona inaendelea bado.
Hakuna cha kuendelea, imekufa hiyo.
Zagaro acha.
Haipo. Hiyo imekufa.
Wewe unaonaje kama wewe umejuaje kama
Haipo. Wewe nisikilize mimi ninachokwambia, imekufa, haipo. Na wewe utakuja kuniambia hapa.
Niwaambia sasa imekufaje kufaje sasa?
Wanajua hata wao wenyewe. Kwa sababu sasa hivi hofu zimetanda.
Wengine hawajui.
Hofu zimetanda sasa hivi. Hofu zimetanda.
Zimetanda vipi?
Zimetanda kwamba unajua mara nyingi mtu unapomtoa mchezoni, na mashindano yale yalikuwa ni makubwa. Mashindano yale ni makubwa sana ya klabu bingwa Afrika. Yale mashindano ni makubwa sana klabu bingwa Afrika, na wameweza kutolewa kwa sababu wao walikuwa na option kubwa sana ya kuweza kupata alama 3 hata goli moja. Manake Yanga ingeprefer ingekwenda, ingekuwa na alama, ingepata alama pale, ingepata alama 8, ingesonga mbele. Kama ingeshinda ingepata alama 10, ingeweza kusonga mbele.
Sasa mwalimu alifeli wapi siku zote ala?
Sasa wengine wanakuambia kwamba kosa kubwa la kumweka Pacome nje. Wanavyozungumza watu wa mpira wengine wanasema Musonda aliingizwa mapema, lakini mimi ninachosema hiyo yote ni kuzungumza, ule ni mpira.
Wanasema Musonda kumuingiza mapema.
Wale walikuja hapa kwa ajili ya kutaka sare tu
Basi.
basi, na laiti kama ingekuwa imefanikiwa Yanga ingeweza kuingiza B2.4.
Ndefu hizo.
Ni hela ndefu, B2.4.
Kwa kigoli kimoja.
Kwa goli moja alama 3. Hata kama utamfunga mtu magoli 100, alama ni 3 zile zile.
Wameacha zimeenda hivi. Wameacha zimeenda hivi.
Zimepesa zimepotea, zimeondoka, wale jamaa wameprofile wamekwenda. Kwa hiyo kwa kweli mimi nasema kwa sisi watu wa mpira, kwanza ile ni huzuni kubwa. Ile ni huzuni kubwa ndani ya ardhi yetu. Tunakosa uwakilishi wa timu yetu vile vile kwenda kule mbele. Hatima yake ikawa sawa, ile timu imeweza kufanya nini? Kuweza kudondoka. Maanake tumekosa alama 3, tumeweza kupata alama 1. Ikawa sasa tumefungana sare tasa ya bila bila.
Sawa.
Hiyo kwa kweli kimpira inaumiza. Tukiacha ule ushabiki, kimpira inaumiza.
Ushabiki ndio.
Kimpira inaumiza. Kwa sababu maanake tungeweza kushinda, tungeweza kupata hata zile pesa za mama. Na sasa hivi nchi yetu kisoka imekuwa tuko nafasi ya 4. Sasa hivi tuko nafasi ya 4. Maanake kazi kubwa aliyoifanya mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kazi kubwa sana amefanya, kazi kubwa sana, tunampongeza kwa hilo, tunampongeza kwa hilo. Sasa hivi sisi tuko nafasi ya 4, maanake mpira sasa hivi umekuwa kwa ubora, tuna ubora mkubwa sana sasa hivi.
Ninyi mmekuwa wanne, lakini kocha Ramovic wa Yanga alikuja akisema kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu. Sasa hivi ndio wanne.
Jana kabla hajacheza na ile timu aliocheza nayo, waliweza kupata matokeo ya ushindi wa magoli 5-0, aliweza kufuta akasema ile kauli Watanzania wengi hawakumuelewa, lakini alikuwa hakumaanisha hilo,
Alimaanisha nini?
alimaanisha kauli, lakini yeye kama ni mwanadamu, na sisi olewe kwamba wanadamu hatuna ukamilifu, ukamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Alisema hakumaanisha hilo na akaweza kuliweka sawa. Kwa hiyo hilo tayari kwa vichwa vya wanasoka limeingia kiakili na Watanzania wengi wamelipokea kwamba yeye kama mwanadamu, kama ni kocha wa mpira, ameliweka sawa hilo, na sisi wengi wetu tumeweza kulipokea na kulielewa.
Ndio.
Ameongea jana kabla ya soka, kazungumza na limepokewa vizuri naona mpira.
Sawa.
Kwa hiyo kama ile kauli ya kwanza alizungumza hivyo, kuna watu hawakulipokea vizuri, watakuwa labda walikuwa na mihimuko yao au walikurupuka kuliendea lile jambo mapema. Kwa hiyo yeye kama ni kocha mkubwa wa mpira na ni kocha mwenye kujielewa, kujifahamu, akajitathmini na jana akaweza kuliweka sawa kupitia kwa Watanzania wote. Tumelisikia. Yeye ni mwanadamu na sisi ni wanadamu. Kwa hiyo mimi naamini kalizungumza hilo jambo kwa upana na kwa wigo weledi mzuri tu, limeweza kufahamika vizuri.
Sie kiwango cha mchezaji wenu wa zamani Israel Mwenda, jana tumeona jana amecheza pale, ndio mechi yake ya kwanza naweza nikasema.
Ndio.
Na licha ya kucheza ameweza kutoa assist moja kwa Dube.
Sawa.
Kiwango chake umekiona?
Patrick Israel Mwenda ni mzuri, ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye kujitambua na kujielewa, mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaba na kuperform kwa namba yake namba 2 ya anayocheza ya mpira. Beki wa pembeni wa kulia. Kwa hiyo sio kijana mbaya, ni mzuri, ila mimi ninachowaomba hawa Tanzania wenzetu wasibweteke. Wasibweteke, wakipewa namba watumie vizuri.
Wanabweteka.
Wanabweteka kwa sababu wanapenda hanasa.
Wanabweteka vipi sasa?
Wachezaji wengi wa Kitanzania wanapenda hanasa.
Anasa
Kwa hiyo mimi namtakia maisha mazuri na namuomba sana aongeze kiwango. Sio mbaya, ni mzuri.
Kiwango chake kwani wewe ulikiona kiwa
Ni kizuri, sio kibaya, lakini ajitahidi zaidi. Ajitahidi zaidi kucheza. Anaweza kukaba, anaweza kuscore, anajua majukumu yake ya kazi, na vile vile ana uwezo hata wa kufunga. Mwenda. Mwenda kacheza mpaka mashindano makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya, ni mzuri. Ni mzuri. Patrick Israel Mwenda ni mchezaji mzuri sana.
nyimbo
Sasa yale ni majukumu ya mpira. Unajua siku zote unaweza ukaona labda upo kwenye timu fulani na mahitaji yako unayoyahitaji au jinsi unavyocheza, unaweza ukenda klabu yoyote. Yale yapo kwenye duniani kote kwa ajili ya timu za mpira.
kote.
Kote yapo hivyo. Nitakupa mfano. Gadiel Michael aliondoka Yanga. Lakini kama hajaondoka, wana Yanga walimsihi kwamba wewe bakia papa Yanga. Alikuwa sio mbaya, akatimkia Simba. Alipotimkia Simba akacheza, labda baadaye akawa hapati namba. Namba yake ya Shabalala. Leo katimkia ligi kuu ya Afrika Kusini. Leo kule ligi kuu Afrika Kusini anakiwasha. Anakiwasha South Africa anakiwasha. Kwa hiyo mpira uko hivyo. Mpira uko hivyo brother.